Yako.
Let's open your Bible
Usome Biblia katika kitabu cha Isaya.
and you read, we're going to read in the book of Isaiah.
Ni maneno ambayo mnayafahamu.
The words that you are familiar with.
Siwezi nikasema kwamba mmeyazoea kwa sababu maneno ya Mungu hayazoeleki wala Mungu hazoeleki.
It's not that like it's familiar because the words of God is not familiar with them.
Ila neno pale linapokuwa limefunguliwa
So when the word has been opened,
siku zote inakuwa ni jipya.
every day it becomes new.
Kama vile tunapokuja hapa mbele za Mungu tunakuwa wapya.
As every day we come before God, we become new.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Niombe uitikie. Haleluya.
Amen.
Tusome Isaya 61.
Let's read in Isaiah 61.
Tutasoma mstari wa kwanza, tutasoma na wa pili. Tutasoma na watatu.
We read Isaiah 61, verse 1 and 3.
Ikiwezekana utasoma na mstari wa 4.
And if possible, we can also read the fourth verse.
Lakini pia
However,
tutasoma tena kwenye kitabu hichi hichi
I will also read in this book,
Isaya pale 53 na ule mstari wa 5.
same book of Isaiah 53, verse 5.
Tusome kwanza hii 61. Tutasoma kwa kupitia jina la Yesu, lakini niombe mzee asome.
Reka nsome mu izina rya Yesu Kristo.
Niombe mtulie, msikilize.
Umuvugishwa Yesaya ikigabane cya 61 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane.
Wakane.
Reka dusome. Agakiza uko kameze. Mpwemu w'Umwami Uhoraho ari kuri jewe, kuko Uhoraho yandobanuje amavuta ngo mbwire abaciye bugufi ubutumwa bwiza. Yantumye gutubika imitima imenetse no kumenyesha abarindwa ko barekuwe, n'imbohe ko zugururiwe, ngo mumenyeshe abantu umwaka wo kwemererwamwo n'Uhoraho, n'umunsi wo kwihora w'Imana yacu, ngo nirure abagandaye bose, ngo nshirire abagandaye i Siyoni igitsibo mu gishingo c'umunyota, ndabahe n'amavuta y'akaneza mu gishingo co kugandara, n'umwambaro wo guhimbaza mu gishingo c'umutima uhondobereye, kugira ngo baze bitwe ibiti vyo kugororoka, imyeroni yatewe n'Uhoraho, ngo bimutere icubahiro. Nuko bazokubaka ahari imisaka kera, bahagarike ahasanganguwe ubwa mbere, kandi bazosubira kuvyura ibisagara vyasenyutse, ivyamaze ibihe vyinshi ari imisaka. Mwakira ijambo ry'Imana.
Amen. Tusome.
Ni umurongo umwe gusa muri Yesaya 53 umurongo wa gatanu.
Ego.
Ndasoma izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Yamara yacumitiwe ibyacu bicumuro, yajanjaguriwe ibyacu bigabitanyo. Igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we, kandi imishishagu yiwe niyo idukiza. Amena.
Amen. Niombe
Yeremiya ikigabane ca gatandatu umurongo umwe wa cumi na gatandatu.
6 na gatandatu. Mwumve aya majambo yaje kubwacu.
Ariko hariho umutwe muto uvuga ati Imana yinginga abantu ngo bihane.
Amen.
Uko niko Uhoraho agize ati: muhagarare mu mayira, mwitegereze, mubaze inzira za kera, inzira nziza iyo ariyo, Abe ariyo mujana, maze muzoronka uburuhukiro bw'imitima yanyu. Ariko bo baravuga bateka ntituyijana. Imana itubabarire.
Amen. Asema hivi.
God says in Jeremiah 6 verse 16.
Yeah. Bwana asema hivi. 6:16. Yes. Here. Aya, Bwana asema hivi.
Thus says the Lord,
Simameni katika njia kuu,
stand in the ways and see, and see, and ask
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
for the old path,
I wapi njia iliyo njema?
where the good way is,
Bwana uliza, i wapi njia iliyo njema?
and walk in it,
Mkaenende katika njia hiyo.
and walk in it.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
But they said we will not walk in it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno la Mungu siku ya leo
The title of today,
ni kwamba usikubali kupoteza Mungu katika maisha yako.
do not lose God from your life.
Poteza kila kitu.
You can lose anything else.
Poteza kila kitu.
You can lose anything else.
Poteza fedha, poteza majumba, poteza familia, poteza mchumba wako, poteza marafiki, lakini Mungu huyu usimpoteze.
You can lose money, your house or your family, your partner, your spouse. But God, do not lose him.
Mungu anajaribu kutusihi. Imana igerageza kutwinginga
He tried to beg us,
ivuga ngo
saying,
simameni katika njia iliyo kuu,
stand in the way that is great, and see, and ask for the news about the past.
mukaone, mukaulize kwa habari ya mapito ya zamani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anasema simameni kwenye mlima huu,
God says, stand in this field and see,
mukachungulie, mukaone njia iliyo sahihi iko wapi.
and see where is the good way.
Maana yake ule wokovu wa wazazi wetu,
That salvation of our parent,
ule wokovu wa vizazi na vizazi, wokovu ambao tuliambiwa,
that salvation from that salvation which we were told about,
ule wokovu wa kweli tulioambiwa,
that salvation we were told about.
ndiyo tuuchungulie,
Let's
ndiyo tuufahamu.
get to know it.
Lakini kwa bantu barasa bavuze ati ntugomba iyo nzira yawe tuyishaka.
But people were like, we don't want to walk in your way.
Leo ni meza ya Bwana,
Today is the Holy Communion.
lakini kuna baadhi ya watu wanasema hiyo meza ya Bwana leo hatuhitaji.
But there are other people who claim saying that Holy Communion of the Lord, we don't want it.
Tunasihi watu, tunawaambia kwamba
We beg you, we encourage you, we tell you
tukae na tushiriki meza ya Bwana,
to sit down, to come together and share the Holy Communion.
kwa sababu kushiriki meza ya Bwana ndimo kuna uzima.
Because the participation to the supper of the Lord, that's the life.
Kushiriki meza ya Bwana ndimo kuna afya.
Participation to the supper of the Lord, that's where there's a good life.
Kushiriki meza ya Bwana
Participation.
ndiko kuna uzima ule wa milele.
That's where there is eternal life.
Nikodemo, Biblia inasema kwenye kitabu hapo kwenye Yohana sura ya 3, ile sura ya kwanza na ya pili,
Nicodemus. As we read in the Gospel of John chapter 1, chapter 3, from verse 1 and 2,
tunaona habari za Nikodemo.
we see the story about Nicodemus.
Nikodemo alikuwa ni mkuu wa Wayahudi.
He was a leader among the Jews.
Maana yake mtu ambaye aliyesomea sheria,
The person who knew the rules, the law.
sheria anaifahamu ya kidini,
He knew the The law and the rules of the religion.
Sheria ya kidini anaifahamu, amelelewa mle ndani.
He knew everything about his faith, about the religion.
Amesoma, yuko vizuri.
He learned and he was smart.
Sasa amekulia katika maisha hayo.
He grew up in that kind of environment, like church environment.
Lakini akashangaa baada ya kusikia habari za Yesu.
But then he was surprised. He was astonished to hear about Jesus.
Yesu anafanya miujiza, anaponya wagonjwa, anafariji watu.
Jesus performs a miracle, heals the sick,
Anasema huyu mtu, huyu mtu natamani nimfahamu huyu,
and said, this person, I want to know this person.
kwa sababu haya anayoyafanya mimi sijayaona katika maisha yangu.
Because these things he performs, haven't witnessed them.
Na kwa sababu alikuwa ni kiongozi,
That as he was a leader,
Biblia inasema kwamba alikuwa ni kiongozi
the Bible says he was a leader among the Jews.
mkuu wa Wayahudi,
The leader of the Jews.
na Yesu ni Myahudi.
And Jesus was a Jew as well.
Akaona kwamba nikienda mchana watu watanicheka kulingana na hadhi yangu niliyonayo.
And he said, I given my title. If I approach him during the day, people will question about my integrity.
Kwa hiyo akawindawinda usiku
So he tried to go in the dark, in the night,
aende kuuliza habari za Yesu.
and went to inquire about Jesus.
Mnazifahamu na nyie, especially for you, mmebatizwa jana.
You know the stories, especially you got baptized yesterday, you are familiar, because this story we told about yesterday, about being born again.
Hiyo habari mlifundishwa namna ya kuzaliwa kwa mara ya pili. Anaenda nauliza Yesu, akamwambia kwamba inawezekanaje mtu ambaye ameshakomaa arudie tena katika tumbo la mama yake?
He went and asked Jesus, how possible a mature, not the person like me, to go back in his mom's womb to be born again?
Kumbukeni neno ambalo tunazungumzia
Do you remember the word we discussed yesterday?
ni kwamba poteza vyote,
I mean, the word we mentioned earlier, lose everything.
poteza vyote, lakini Mungu usimpoteze.
Lose everything. But do not lose God.
Na kama umekubali kwenda na Mungu,
And if you accepted to walk with God,
lazima sheria zake zote uzifuate.
you need to follow all his
Na miongoni mwa sheria ambazo Biblia inatuamuru,
commandments. And among all those commandments and statutes the Bible encourages,
mojawapo ni kubatizwa.
one of them is to be baptized.
Anayekataa kuingia ndani ya maji mengi, huyo hafai huyo.
He who refused to be immersed is not qualified.
Na ndiyo maana jana tuliwabatiza
That's why yesterday we baptized
katika maji mengi.
into much water.
Na miongoni mwa sheria ambazo Mungu aliweka ni lazima ushiriki meza ya Bwana.
Among the other commandment that the Lord made is to participate in the supper of the Lord.
Sasa tukirudia hapa tunaona Mungu anawaita watu, anasema, hey, simameni there, look there.
So we see here God is calling people, telling them, stand in the ways and see.
If you don't know, ask. Don't just go in.
Niba mutazi nimubaze, ntimupfe kugenda uko.
Ask. Na watu wakasema hatutaki.
And people said, we don't want
Hii njia yako hatuitaki.
your ways, we don't want it.
Lakini hapa Isaya 61
But Isaiah 61,
anasema kwamba
he says,
61 hapa anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu.
the Spirit of the Lord God is upon me.
Roho wa Bwana yu juu yako.
The Spirit of the Lord God is upon you.
Na kama hayuko juu yako,
And if it's not upon you,
simama ukaulize.
you stand and ask.
Simama uangalie kisha uulize.
Ask and see and then ask.
Kama hufahamu, uuliza.
If you don't know, ask.
Roho Mtakatifu anapatikanaje?
How is the Holy Spirit findable?
Hii makofi umeifanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Enende tu.
Let's not just go.
Anasema hapa simama.
It says, stand up, stand.
Na Hagai na ukiangalia pale kwenye kitabu cha Habakuki pale ile sura ya pili.
In the book of Habakkuk chapter 2.
Kama sio sura ya pili ni ya kwanza.
If it's not chapter 2, Chapter 1.
Anasema kwamba mimi nitasimama kwenye mnara,
It says, I will stand on the guard watch.
nitasimama kwenye zamu yangu na nitaangalia
I will stand my watch and set my and watch
lile Bwana atakaloniambia,
to see what he will say to me.
lakini na mimi nitabeba malawama yangu niende kumshtaki Mungu, tuzungumuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mimi kwa habari ya kulalamika kwangu nitakuja kwako, nitaangalia, nitachungulia, niangalie jinsi utakavyoniambia kwa habari ya kulalamika kwangu.
I'll come and check and see what you say about me, about my situation.
Tukiwa tuko tunaelekea kumaliza,
We are about to finish.
tukiwa tunaelekea kumaliza,
As we're getting too close,
hebu ninaomba ufikirie,
I want you to think.
wiyumvire nawe
To think.
umuvyeyi aguha amategeko uce wawe.
A parent to give you rules and you refuse.
Imana hari ivuga ngo nimuhagarare murabe,
God here says, stand and see.
ariko ngo abantu bavuze ngo oya.
But people declined and said no.
Hapa na hapa nasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
But here says the Spirit of the Lord is upon me,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
because God has anointed me
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
to preach to the poor good tidings.
Yesu huyu baada ya kubatizwa na kujaribiwa siku 40 kumkataa Ibilisi, anaanza Injili, anafungua kitabu cha Isaya,
Jesus. Jesus, after being baptized and then being tempted by Satan, he went in the temple and was given a book, and then he opened in this book of Isaiah.
anasimama mbele yao,
He stand before them
anawaambia Roho wa Bwana yu juu yangu,
and he told them, the Spirit of the Lord is upon me, and he has anointed me, sent me to preach those who are poor good tidings.
amenituma niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa nini alisema wanyenyekevu?
Why did he say the poor?
Mtu ambaye si mnyenyekevu hawezi kukubali kusikiliza.
A person who's not poor, he will not listen.
Na Yesu maana yake kusema kwamba wanyenyekevu,
And Jesus said those who are poor,
kumaanisha kwamba wanyenyekevu
to mean that those who are poor,
au kukoresha jambo wanyenyekevu habari njema, maana yake alimaanisha wale ambao wanataka kunifuata
or to use that way, or the good tidings. He was referring to those who want to follow him, those who want to change,
bajya bagomba guhinduka, bajya bagomba kunkurikira, nibo boyumva iyi habari.
those who wanted to follow me. They can listen to this news, this gospel, this good gospel.
Hii ni habari njema. Hii ni habari njema. My brother, this is very good news. Okay? When you read 61 verse 1 to continue to verse whatever, whatever, it's very good news.
Ubu ni ubutumwa bwiza.
Okay? It's very good then, good news, then other things. Okay? Hii ni habari njema.
Ubu ni ubutumwa bwiza.
Ukisoma Biblia ni habari njema.
Iyo usomye Bibiliya ni ubutumwa bwiza.
Unapomsoma Yesu, maana yake unataka kumjua kwamba ni nani, ni habari njema.
So when you want to know who Jesus is, he's a good tidings.
Sasa anasema kwamba wanyenyekevu habari njema.
He says preaching the gospel to the poor.
Hii injili imekuja kwa ajili ya wanyenyekevu.
So this gospel has come to those who are poor.
Pale kwenye Luka ile sura ya 4 mstari wa 18 anatumia neno kwamba Roho wa Bwana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma nije kwenu kuwahubiri maskini.
In the Gospel of Luke chapter 4 verse 18 says, the Spirit of the Lord is upon me because he chose me to preach to the poor.
Maskini.
To the poor.
Lakini hapa anatumia kwamba wanyenyekevu.
But in this Isaiah 61, he used the way those who are humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe si mnyenyekevu huwezi ukasikiliza habari hii.
If you are not humble, you cannot listen to this news.
Paulo anasema,
Paul says,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema pale kwenye Wagalatia 1 ile sura 15 anasema kwamba Mungu aliyenitenga toka tumboni mwa mama yangu, Mungu aliponidhihirisha na kuona kwamba mimi ni mtumishi wake, Nilisikia sauti yake nikaondoka, na sikupenda kuwaambia hawa watu ambao walikuwa pamoja nami kwa sababu walikuwa ni wa mwilini. Maanake mtu wa mwilini hawezi kusikia.
God called Paul, and then
Huwezi ukaisikia kama umekaa mwilini,
you cannot listen to it when you are dwelling in the flesh.
kwa sababu mwili hauna nafasi yoyote kwa Mungu.
Because the flesh doesn't have any place to God.
Mwili hauwezi kusikia injili ya Kristo.
The flesh cannot listen to the news of Christ.
Ila nafsi na roho, nafsi na roho ndivyo vinatakiwa kusikia hiyo injili.
By your soul and the heart, they need to hear to this news.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. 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 Mumechoka? Tusemeshe ukweli, mumechoka?
Are you exhausted?
Daudi anasema kwamba kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Anasema pale Zaburi 27 mstari wa kwanza anasema kwamba Bwana ni nuru yangu, nimhofu nani?
David said, the Lord is my light
Bwana ni wokovu wangu, nimwogope nani?
and is my salvation and my shield.
Watenda mabaya waliponikaribia, waile nyama yangu walichukua wote wakaanguka.
The enemy, they wanted to eat my flesh, but then they fell.
Sasa pale mstari wa 4, Zaburi 27 ule mstari wa 4 anasema hivi: neno moja ninalolitaka na ndilo nitakalolitafuta ni kukaa nyumbani mwa Bwana siku zangu zote za maisha ya nani?
Verse 4, Psalms 27, he says, the only desire I feel is to dwell in the house of the Lord
Za maisha ya nani? Za maisha ya nani? Hamsomi Biblia.
for all the time of my life.
Nyinyi mliobatizwa
You guys, you who got baptized,
mmechagua kazi njema.
you have made a good decision.
Sasa leo mtakula, mtamega, mtakunywa. Vile tulikuwa mnaviona vimefunikwa, mnadhani kwamba labda ni maiti ya watu tunakula. Sasa mtaviona kama ni maiti, mtakula na nyinyi.
So those things you usually see, we wrap up here at the front, and you could imagine that it's maybe a corpse, but they're going to be part of it.
Sasa mtakula, mtakunywa.
So you eat and drink.
Simameni, simameni wote.
Stand up.
Simameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kupoteza vyote, lakini Mungu usimpoteze.
You can lose everything, but the Lord says,
Mukaone, mukaulize kwa habari mapito ya zamani.
stand in the ways and see and ask about the old past.
Sasa leo ni siku ya ushirika.
So today is the Holy Communion.
Kama unasikia ndani ya moyo wako hauko salama
And if you feel like everything's not well in your heart, by now,
kwa sasa, njoo huku mbele tukuombee uwe salama.
come over here and we pray for you. And you,
Kwa sababu Biblia inasema kwamba msipokula na mkanywa hamna uzima, ndugu zangu.
because the Bible says, unless you eat and drink, you do not have life.
Na uravye aba bantu bari bafise amanyama, aba bantu bari Imana irabereka ati nimufatie inzira ndugu zangu, nimuze mufatie inzira ndabereke murabe.
So these people were really rude.
Bacavuga ngo oya, ntidushaka.
God told them, you can go through this way, but they said, no, we don't want it.
Umva abantu bari boroshe. Yaani wanaletewa habari njema lakini wanaikataa.
God is giving a good news, but they refuse.
Kwa
By wrapping up,
kumalizia, mwibuke yuko twasomye hajya muri Isaya 57, 53 ule mstari wa 5.
remember what we read in Isaiah 53, verse 5.
Ngo alijeruhiwa
It says he was beaten
kwa maovu yetu,
for our iniquities, transgressions,
alichuburiwa kwa makosa yetu,
for our wrong,
na kwa kupigwa kwake
for his beatings, when he got beaten.
sisi tumepona. Sasa wewe hutaki kupona, na wakati Yesu amepigwa, ameuawa, amejeruhiwa, ametukanwa, bado wewe unajumuisha sufuri.
You don't want to be healed when Jesus was wounded, was stripped, was beaten.
Nakamaramaza mugihe twogira imeza ya Bwana ngaha tugategura nico twavuze ubutumwa n'ubu turabisubiyemo, ugaca winyofora ugaca ugenda uca ugereranywa n'aba bantu. Imana yavuze ati: "He, nimurabe, nimurabe ngo ndabereke." Bagaca bavuga ngo: "Ntidushaka."
It will be a shame to be ashamed if we prepare these things for you, but then you walk away, you'll be among those people who said we don't want it.
Ninde reka sabe, ninde yombwira ahantu handitse, ahantu havuga ngo Imana yanka kujana n'Abisirayeli, ibwira Mose ati: "Sinshobora kujana namwe," ati gusa ndabatumira umumarayika?
Remember that passage where God said to Israelites, I cannot go with you.
Ninde yombwira aho hantu? Nyewe wasomaji wa Biblia wakinaishi uko wapi?
Igitabo cyo Kuvayo.
Ehe. Imana iratuma umumarayika ati: "Sinjana namwe, gusa mugana batumira umumarayika."
God said, I won't go with you, but I will send you an angel to go with you.
Ni hehe? Nimumbwire ico gice kama twabisomye. Musa.
Ukundi reka ariko ndababwiye nsome aha hantu.
Ego.
Uhoraho abarira Mose ati: "Nugende uva ino, mwe n'abantu wakuye mu gihugu cya Egiputa, muduge muje mu gihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo ko nzogiha uruvyaro rwabo.
Then the Lord said to Moses, depart and go up from here, you and the people.
Nanje ndarungika umumarayika abaja imbere, kandi nzocirukanamwo Abanyakanani n'Abamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abahiwi n'Abayebusi.
Yo ha.
Muje muri ico gihugu gitemba amata n'ubuki. Ariko jeho sindugana namwe ngo ngendere hagati muri mwebwe, kuko muri hanga ritagonda izosi, nzohava mbatikiriza mu nzira."
Yo. Nemu yo harakari kanyene. Yo. Yo yo yo, nimumva ayo majambo yemwe. Je nayasomye ndavuga reka ndasubiramo.
Listen to those words.
Bana ya mutamu. Hariho amajambo ari hano avuga ngo Mose avuga ati
Abantu bumvise iyo nkuru mbi bagira umubabaro, ntihaba hakigira umuntu yambara utugenegene twiwe two gushaza. Uhoraho abarira Mose ati: Barira Abayisirayeli uti: muri hanga ritagonda izosi, uti yogendera hagati muri mwebwe n'akanya isase yobatikiza. Ati: nuko rero nimwiyambure utugenegene twanyu two gushaza, kugira ngo amenye uko abagirira. Nuko Abisirayeli biyambura utugenegene twabo uhereye bakiva ku musozi Horebu no mu rundi rugendo rwabo rwose. Amen.
Hariho ijambo avuga ati uso wako.
Aha, ni tuvuge 15,
Uso wako. Tusome mstari wa 16 mpaka 14 na tuanzie kwanza mstari wa 16.
no twera 15,
Soma wenyewe 3 na 3, 13, 13.
13, 13.
Soma 13.
None rero ndakwinginze, asangwa nagiriwe ubuntu imbere yawe koko, nunyereke imigendere yawe kugira ngo nkumenye, mbone kurushiriza kugirirwa ubuntu imbere yawe, kandi wibuke yuko iryo hanga ari iryawe.
Mose. Mose. Yo.
Aramwishura ati: ubwanje nzokwijanira namwe mbashikane amahoro. Mose aramwishura ati: ubwawe nutajana natwe ntudukure ino, none niki comenyekanisha yuko nagiriwe ubuntu imbere yawe twe n'iryo hanga? Mbega suko wojana natwe bigatuma twe n'ihanga ryawe dutandukanywa n'amahanga yose ashagaje ku isi? Uhoraho yishura Mose ati: nico uvuze naco ndagikora.
Igeza aho mutaho. Dukomere amashyi Imana. Isaya rimwe yaravuze ngo yo ngo havuga ngo haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda, Yerusalemu. Ariko mstari wa kane avuga ngo sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe humjua bwana wake, na punda humjua kibanda cha bwana wake, bali Israeli Hawajui, watu wangu hawafikiri. Dusenge.
Let's pray.
Umusome hasome hasome.
Isaiah chapter 1,
Usome gusa umurongo wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatatu gusa.
From verse 1 to 3. The vision of Isaiah the son of Amoz, which he saw concerning Judah and Jerusalem in the days of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah, king of Judah. Hear, O heavens, and give ear, O earth, for the Lord has spoken. I have nourished and brought up children, and they have rebelled against me. The ox knows its owner, and the donkey its master's crib. But Israel does not know, my people do not consider. Amen.
Fungeni macho tuombe.
Let's pray.
Twadusenge. Hiyo nyenuli
Pray from where you are.
wisengere,
Pray for yourself.
nanjye nisengere.
And I pray for myself.
Ariko ukumva ko menga hari ijwi rivuga ati oya jewe narase kumvira Imana, ucutse ngaha n'ahatamurago urapfukama ukunye turasenga.
But if you still hear that voice that tell you that you refuse to obey God or to listen to God, you can still come over here and we'll pray for you.
Dusenge. Muhaguruke mwese dusenge.
All of us stand up and pray.
Nimuhaguruke banyakubahwa dusenge. Baba katika.